Kaka, hebu kwanza.
Unipokee,
Sio kwamba sikupokei, nakupokea. Hivi umejiona?
kwani mimi nina shida gani?
Da, jamani, hebu dada zungumza juu ya hili.
Kama bwai bwai,
Kaka, hizo nguo umeziona?
Nimeona
Basi kama umeona ni vizuri, kataa roho za umaskini kabisa.
kwa jina la Yesu hazina nafasi.
Sasa dada, tukimfukuza si atatona wabaya?
wacha iwe mbaya,
Sawa kaka, usirudie tena lakini.
Leo ndiyo basi,
Dada, nafikiri nifunge mjadala tuendelee na kilichotuleta hapa.
komesha kabisa.
Sawa. Sasa kaka, hebu jaribu kueleza mambo unayopitia au mambo unayokutana nayo.
Kula kwangu mimi imekuwa ni shida,
Sasa usije ukajua tunamsema yeye, tunajaribu kuelekeza wewe ambao unapitia shida ama unapitia tabu, alafu ni mbishi kuokoka.
kulala kwangu mimi imekuwa ni shida.
Nafikiri unaelewa sasa. Endelea kaka.
Unaweza kusema Mungu ameniacha,
Kwa sababu gani kaka mpaka uwaze kama Mungu amekuacha?
shida, mateso ninayopitia.
Jamani, hapo tunajaribu kukupa maneno ya faraja au kukupa kitu ambacho kinaweza kikakutia moyo. Kuna muda unapitia maisha magumu sana, kuna muda unapitia kipindi kigumu sana, unahisi hivi Mungu kaniacha au nini? Lakini kumbe Mungu hajakuacha. Simama kuanzia sasa. Nafikiri ujumbe huu utakuwa umekufikia na utakuwa umekubariki. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kwa kweli kazi zako zimekuwa za baraka sana, zimekuwa ni kazi ambazo huwa zinanibariki sana mpaka nikaamua leo nikusogeze kwenye Kitamba TV. Hey. Basi nawe kama unaweza ukafuatilia, ingia YouTube, andika Michael Kamtupe, unaweza ukazikuta kazi zake ni njema sana mpaka nimezisogeza hapa.